Hello guy, mambo vipi? Natumai uko poa, mi pia niko poa. Karibu katika chaneli yako nzuri kabisa, na ni muda mrefu kidogo, natumai hujasikia sauti yangu. Hii ni sababu ya 1 2 3 za kiafya, lakini kwa sasa namshukuru Mungu niko poa. Na kama wewe ni mgeni katika channel ya Maya, hakikisha una subscribe, lakini pia usiache kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu, pia kutoa maoni yako kwa comment na mambo yakawa mazuri kabisa. Na leo nipo na somo zuri sana kuhusiana na mawasiliano ya simu kwa wapenzi, hasa wanandoa. Lakini pia mawasiliano hayo ya simu yanatokana na pale ambapo unamtumia mwanaume wako message ajibu, lakini pia unampigia simu hapokei. Sasa unaweza kujifunza njia gani utakavyoweza kufanya ili kuwa na mawasiliano ya amani na kumfanya yeye mwenyewe akuelewe. Inaweza kuwa kweli una jambo la msingi wataka kumwambia, lakini ukawa unatuma message au unapiga hapokei, hata kama atakuwa sehemu nyingine tofauti, na maanisha labda atakuwa pengine kwa mwanamke mwingine, lakini akaweza kukupokelea simu yako na akakujibu SMS zako. Kuna baadhi ya wanawake mnatumia njia mbaya, ikiwemo kuwa na hasira za haraka na kuweza kuandika message ambazo sio nzuri. Na mwanaume siku zote utakapomwandikia message ambayo sio nzuri, si kwamba ndo atakujibu au si kwamba ndo atakuona maana, bali ndo atakuchukia kabisa, lakini pia atapunguza upendo na akuone hauna thamani. Na hata kama alikuwa kwa mwanamke mwingine, basi ndo atamuona mwanamke yule ni wa maana zaidi kuliko wewe. Sasa angalia message ambayo unaweza ukamtumia mumeo ama mpenzi wako na akakuelewa, tofauti na ile message ambayo utatuma asikuelewe, pia akawa amepunguza upendo na wewe kabisa. Kwa sababu kuna baadhi ya wanawake hamjui kutuma message ambayo itakuwa nzuri, mumeo akaiona akafurahia. Na maanisha hata kama hataki kupokea simu, lakini akashawishika kupokea simu. Sasa nakutana na yule mwanamke mwingine, mume amempigia simu hapokei, kamtumia message mume huyo hajibu, anamtukana, au labda malaya mkubwa, hupokei simu na kutumia message hujibu, uko na mawara zako, labda mtoto kwanza, mtoto anaumwa. Kuna baadhi ya wengine wanatumia triki kama hizo, mtoto anaumwa hupokei simu, au kumetokea jambo fulani hupokei simu. Kwa hiyo njia kama hiyo ni mbaya sana. It means hata kama kweli una matatizo, lakini kutokana na kauli unayosema ni vigumu sana mwanaume kukuelewa. Kwa hiyo kuna namna jinsi utakavyoweza kufanya mwanaume akakuelewa. Kutuma message kama pole mume wangu, natambua umechoka, lakini pia una majukumu mengine ya ziada, ila najiuliza ni kwa nini unashindwa kupokea simu yangu. Tafadhali mume wangu pokea simu, nina jambo la muhimu sana na kupenda sana. Kwa maneno kama haya yatamfanya yeye apokee simu yako. Hata kama alikuwa apokee simu yako, lakini akaona message kama hiyo, lazima ataipokea tu. Au kaandika kwamba pengine kama utakuwa free, tafadhali unipigie na jambo muhimu. Lakini kama utakuwa pia una jambo muhimu ambalo linahitaji ukaribu wake zaidi kwa wakati huo, unaweza ukatuma tu message kwa kusema kwamba pole mume wangu, umeshindaje, habari za kazi, nimekutumia message na kupigia simu hujibu, pengine umezidiwa, ila nyumbani kuna tatizo 1 2 3, au nimepatwa na tatizo 1 2 3. Kwa hiyo pale atakuwa anakuelewa zaidi na atakuwa atakupigia ama kukutumia ujumbe kwamba nipo sehemu fulani. Na hata kama angekuwa sehemu nyingine, labda kwa mwanamke mwingine, lakini angekutafuta. Sasa kama utakuwa unatumia kauli mbaya mbaya, ina maana hata wakati utakuwa na tatizo hataweza kukusikiliza, kwa sababu anajua kabisa wewe ni msumbufu, wewe ni mwanamke ambao huna maneno mazuri, huna mapenzi, huna mahaba guys. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na maneno matamu na kauli tamu kwa mwanaume. Haijalishi apokee simu yako, haijalishi ajibu SMS. Vile utakavyomwandikia SMS ndivyo atakavyokujibu. Kama utamwandikia message ya madharau, kumtukana, ni vigumu sana kukujibu, lakini pia anaweza akakupuuzia. Ila kama utakuwa umemtumia message nzuri itakayomshawishi yeye kukupigia, kukutafuta, hata kama angekuwa sehemu gani, atakupigia na kukutafuta. Usiache kusubscribe, lakini pia usiache kucomment, ukashare, ukalike, itakuwa poa sana. Nawapenda sana guys. Thank you so much.